Karibu mtazamaji wa SAUT Digital, tuangazie matukio mbalimbali yaliyojiri mwaka 2023 ndani ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni Jonas Remi Kwembe. Baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kufanya ziara zake katika mataifa mbalimbali na kutoa mialiko kwa baadhi ya viongozi wa mataifa hayo, ndipo makamu wa rais wa Marekani Mheshimiwa Kamala Harris kufanya ziara yake siku tatu nchini Tanzania kuanzia tarehe 29 hadi tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2023 kufuatia mwaliko wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan wakati walipokutana jijini Washington mwaka 2022. Makamu huyo wa rais aliwasili majira ya saa 5 za usiku katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere uliopo jijini Dar es Salaam akitokea nchini Ghana na kupokelewa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango pamoja na viongozi wengine wakuu wa serikali. Mara baada ya kuwasili, alifanya mazungumzo na mwenyeji wake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusu namna ya kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia pamoja na nyanja nyingine ikiwemo za biashara na uwekezaji, usalama, ubunifu na ugunduzi. Kupitia ziara hiyo, serikali ya Marekani na Tanzania zimeahidi kuimarisha ushirikiano wake kwenye sekta mbalimbali ikiwemo miundombinu, usalama wa mitandao, tehama, afya, usalama wa chakula na usafirishaji. Ziara ya Mheshimiwa Kamala nchini Tanzania ni matokeo ya juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan za kukuza na kuimarisha ushirikiano kati ya Tanzania na Marekani, hususan kwenye maeneo ya kimkakati ya ushirikiano kama vile biashara, uwekezaji, utalii, elimu, afya na utunzaji wa mazingira. Kadhalika, Kamala alikutana na wajasiriamali mbalimbali nchini Tanzania, ambapo Marekani imekuwa ikiendesha miradi kadhaa ya kuhamasisha kuinua pato la wananchi hasa wanawake na vijana kupitia kila sekta. Ziara ya Kamala Afrika inatazamwa kama kuongeza ushawishi wa Marekani barani humo baada ya Urusi na China kueneza ushawishi wake. Aidha, serikali ya Marekani ina mpango wa kujenga kiwanda kikubwa cha kuchakata madini ya nickel yanayotumika kutengeneza betri za umeme wa magari ifikapo mwaka 2026. Baada ya kumaliza ziara yake nchini Tanzania, Mheshimiwa Kamala aliagwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango, ambaye aliongozana na viongozi wengine wa serikali akiwemo waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Stergomena Tax. Mheshimiwa Kamala Harris alianza ziara yake nchini Ghana, kisha akaja nchini Tanzania na kuimalizia ziara yake kwa kuelekea nchini Zambia. Mara baada ya miezi takriban 6 kupita, Tanzania ilipokea ugeni kutoka nchini Romania, ambapo Rais wa Romania Mheshimiwa Klaus Iohannis aliwasili nchini kwa ziara ya kitaifa kuanzia Novemba 6 hadi 19, 2023 kufuatia mwaliko wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Rais Klaus Iohannis aliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere uliopo jijini Dar es Salaam na kupokelewa na Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Angellah Kairuki, huku ziara hiyo ikiwa na lengo la kukuza na kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia kati ya Tanzania na Romania pamoja na kuibua maeneo mapya ya ushirikiano katika sekta mbalimbali ikiwa pamoja na uwekezaji, elimu, utalii, afya na utamaduni. Aidha, katika mazungumzo rasmi yaliyofanyika tarehe 17 mwezi wa 11 2023, rais huyo na mwenyeji wake walijadili namna bora ya kukuza na kuimarisha ushirikiano katika sekta za elimu, afya, kilimo, nishati na madini. Pia viongozi hao walishuhudia utiaji saini wa hati za makubaliano kati ya Tanzania na Romania katika sekta za kilimo, mifugo, misitu, chakula na masuala ya uokoaji wakati wa dharura. Tanzania na Romania zimeendelea kushirikiana katika sekta ya biashara na uwekezaji, ambapo bidhaa kuu za Tanzania zinazouzwa Romania ni minofu ya samaki aina ya sangara, chai, tumbaku na parachichi. Tanzania inanunua kutoka Romania bidhaa za mashine za umeme, vifaa vya matrekta, magari na vifaa vya matibabu. Katika upande wa uwekezaji, Romania imewekeza nchini kwenye miradi ya usafirishaji, viwanda na utalii yenye thamani ya dola za Marekani milioni 6.04 na kuzalisha ajira 89. Pia Romania imewekeza Zanzibar miradi mitatu yenye thamani ya dola za Marekani milioni 7.5 kwa mwaka 2023 na kuzalisha ajira 64. Kabla ya kuondoka nchini tarehe 19 Novemba 2023, Rais wa Romania alipata fursa ya kwenda kisiwani Zanzibar, ambapo alizungumza na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi na kutembelea Mji Mkongwe ambao ni moja kati ya vivutio vikubwa vya utalii duniani. Ziara hiyo imekuwa fursa kwa Tanzania kuimarisha soko lake la utalii nchini Romania, ambapo kwa sasa takwimu zinaonyesha kuwa idadi ya watalii kutoka nchini humo imeongezeka kutoka 6418 mwaka 2018 hadi kufikia 12,148 mwaka 2022. Tanzania na Romania zilianzisha uhusiano wa kidiplomasia mnamo mwaka 1964 ambao umejikita katika sekta za afya na elimu, hususan ufadhili wa masomo kwa wanafunzi wa Tanzania. Katika kuimarisha uhusiano huo, mnamo mwaka 2018 Tanzania na Romania zilitia saini hati ya makubaliano kuhusu mashauriano ya kisiasa na kidiplomasia. Mwandaji na msimuliaji wa taarifa hiyo ni mimi Jonas Remi Kwembe. Asante.